Yes, ni time ya stori kubwa kutoka pande za 255, yani Bongo, na leo tunasoma na stori ya mtu mzima Steve Nyerere, mwigizaji wa filamu huyu ambaye kupitia mtandao wake wa Instagram ameweka wazi anatarajia kugombea ubunge katika jimbo la Iringa mjini, sehemu ambayo yeye anatokea. Kupitia maelezo ambayo ameacha Steve Nyerere kupitia katika mtandao huo wa Instagram, ameposti picha akiwa amevaa suti, alafu maelezo yanasomeka kama ifuatavyo: nimekuwa nikipokea maombi mbalimbali kutoka Iringa, vijana wenzangu, baba zangu, mama zangu, ndugu jamaa na marafiki. Kizuri zaidi, hata wasanii wa Iringa na makundi mbalimbali yamekuwa na imani na mimi. Iringa ya leo ni maendeleo kwanza. Iringa ya leo inahitaji vijana wachapakazi. Rasmi nitagombea ubunge Iringa mjini. Ni haki yangu, narudi nyumbani. Jumatano nitakuwa na kikao cha ndani na vijana wa Iringa. Asante. Aliandika Steve Nyerere kupitia post hii hapa ambayo ameiweka kupitia mtandao wa kijamii wa Instagram. Muda mfupi baadaye, naibu waziri wa habari, sanaa, utamaduni na michezo, ndugu Juliana Shonza alikuja akacomment pale akaandika, kumbe ndio maana umevaa suti boss. Alafu akaweka emoji za kucheka. Msanii mwingine wa filamu ni Shamsa Ford, naye alikuja akachia comment yake pale ambapo ameandika, halafu mimi nitakuwa makamu wako kaka, maana wote ni kwetu. Sasa sisi kama EATV, EA Radio Digital kupitia YouTube channel ya EastAfricaTV tumefanya mawasiliano na Steve Nyerere mwenyewe na amenyosha maelezo kuhusiana na hilo. Ikumbukwe pia msanii mwingine Mike T naye alitangaza kugombania ubunge kupitia hapo hapo Iringa mjini ambapo anapopataka Steve Nyerere. Basi sawa, Steve Nyerere huyu hapa kwenye line na anamalizana na hii kesi. Mimi naitwa Shineda himself.
Halo Steve Nyerere.
Hey!
Ni aje mkuu?
Salama. Ah, ndio.
Bana, nimeona taarifa yako ya kutaka kugombea ubunge Iringa mjini, niko naomba ufafanue kwenye hili kidogo.
Niambie ndugu.
Imekuwaje mzee wangu?
Kwanza na dhamira ya kweli ya kugombania ubunge katika mkoa wangu wa Iringa mjini. Mimi ni Muhehe, nimezaliwa Malangali, nimekulia hapo, nimesoma hapo mpaka darasa la 7. Kwa hiyo naijua Iringa zaidi ya watu ambao wameisikia katika history ya Iringa na ninajua matatizo ya Iringa mjini. Kwa hiyo hatutaki tena tuajiri au tuwatume wawakilishi wetu katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wazee ambao wanatafuta hela ya pension. Tunataka tuwatume vijana wenye kujua kwamba tuna matatizo katika mkoa wetu wa Iringa. Kwa hiyo nimetangaza rasmi na Watanzania na Wanairinga wenyewe wamekuwa karibu sana na mimi kuniambia, Steve, sasa hivi ni zamu yako katika mkoa wa Iringa. Tunaamini kasi ya Hapi, kasi ya Kasesela, kasi ya wananchi wa Iringa. Iringa ni ndogo sana, lakini Iringa imebarikiwa kuwa na viwanda vikubwa sana. Tunapozungumzia Iringa tunaizungumzia pale kuna Mkwawa Water.
Ndio.
Tunapozungumzia Iringa tunaizungumzia kuna Asas Maziwa. Tunapozungumzia Iringa tunaizungumzia kuna kiwanda cha tomato. Tunapozungumzia Iringa iko road, huwezi kwenda Mbeya kama hujapita wapi? Iringa.
Iringa.
Kwa hiyo kibiashara, hali ya hewa, udongo wenye rutuba, mazao yetu yananufaika nini na Iringa? Lazima mtafute kijana mchapakazi kama mimi mwenye uwezo wa kuwa mawazo ya vijana kufika mbali katika mkoa wa Iringa.
Mzee wangu, kwenye hili kuna mtu ambaye amekushauri au watu wameona kama wewe ni public speaker mkubwa sana mbele za watu au imekuwaje?
Walionishauri ni Wanairinga wenyewe. Nimekaa na wasanii wenzangu wamesema huu ni wakati wako. Nimekaa na wazee wamesema huu ni wakati wako. Nimekaa na washauri wamesema huu ni wakati wako mkoa wa Iringa. Kwa hiyo sijakurupuka. Huwezi kukurupuka kwenda kuchomwa sindano wakati hujapimwa kama una malaria. Sasa kuchomwa sindano ya nini? Tegemee. Kwa hiyo mimi nataka kuambia kwamba Iringa ni ya kwetu wote. Tunaenda kuijenga Iringa. Tuache yale maneno ya kisiasa. Iringa ni ya kwetu wote. Sasa hivi Iringa tunapozungumzia viashiria vya utalii katika mkoa unaoongoza kwenye utalii ni mkoa wa Iringa. Tuna Ruaha National Park, ndege zinaenda. Kwa nizamu yangu sasa.
Na licha ya wewe kutaka kugombania ubunge hapo Iringa mjini, msanii mwingine wiki iliyopita Mike T naye pia alitangaza kutaka kugombania ubunge hapo. Ushindani ukoje kati yako wewe na Mike T, au unaonaje ushindani wako kati yako na Mike T?
Wewe radio yako inaitwa East Africa Radio na East Africa TV. Sasa East Africa Radio huzungumzii Tanzania peke yake, si ndio? Unazungumzia ni East Africa. Usifananishe na radio inayofika Kibaha tu unakuta network hamna. Mimi ni East Africa. Yeah.
Yeah.
Mimi ni mkubwa, mimi package. Unapomzungumzia Steve Nyerere unazungumzia package.
Na labda chama ni gani tuweke wazi kwanza. Chama ni chama gani hapo?
Chama ni mapema mno kukizungumzia, lakini mwenye akili anakijua. Asante.
Okay. Watakaosema kama Steve Nyerere amepigwa na butaa baada ya kutapatapa kwenye bahari ya Msigwa ambaye alimchallenge bungeni, ni kweli?
Sasa mimi huwezi kunifananisha na Msigwa, nimekuambia. Msigwa anajulikana mwisho nani Tosamaganga mpaka Mahenge. Unapozungumzia Steve Nyerere unaizungumzia nchi, brother, unaizungumzia nchi. Ndio maana nimekuambia mimi ni full package. Ndio maana na juhudi na uwezo wa kushinda kwa kishindo. Labda aje aombe msamaha.
Lakini bado hujafa maji, bado sio mfa maji, unatapatapa.
Siwezi kutapatapa. Wewe kuona meli inatapatapa? Meli na mawimbi tu.
Sijai kutapatapa, yeye ndo anatapatapa kutaka kushindana na watu na wake za watu vile vile, anachukua chukua wake za watu wa nini? Mimi narudi kwangu, mimi sasa hivi akili yangu iko Iringa mjini. Wana Iringa niungeni mkono vijana wenzangu, saa ya ukombozi sasa.
Kwa hiyo maana hiyo nataka kutayarisha ugali wake wa kila siku kama endapo utakawe madarakani pale.
Atarudi kwenye uchungaji na yeye sasa hivi atuambie tukanyage petroli kukashika kiberiti. Asante.